Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Hamisa Mobetto, mrembo kweli kweli. Licha ya kuwa watu wanamsema vibaya, wanamsingizia vitu vya kijinga kwa yule binti ambaye amesema kwamba amenyolewa, alikuwa anaishi kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kukaa kwa Hamisa Mobetto lakini akanyolewa, watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto ndo kahusika. Hamisa Mobetto ndo atakuwa amehusika kumnyoa huyu binti. Hamisa yeye bana hana wasiwasi kabisa, licha kuwa kuna hizo story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye hana shida wala hana wasiwasi. Maisha lazima yaendelee, anafurahia tu kila ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama kawaida. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha hana wasiwasi na vitu ambavyo wanaviongea watu. Ameweza kuposti video kafupi akiwa anapata kidogo msosi, akiwa zake hotelini anapata lunch. Mtoto wa watu anaenjoy, si ni lunch, itakuwa ni usiku, maana kama vile ni giza giza fulani hivi na taa zimewaka, itakuwa ni dinner. Mtoto wa watu anaenjoy maisha licha kuwa mnamuongea, mnamsema hivi, lakini pia akaposti picha yake moja safi, akionyesha shape lake alivyojaliwa, umbo kama umbo, shape kama shape, mtoto mzuri jamani, kanyoka. Alafu pia akaja akaongeza na comment, akaongeza na meme moja nasema kwamba hivi watu bwana, upendwe wewe wanune wao. Yani kwa kweli mimi naumiaga sana, yani nipendwe mimi halafu eti wanaumia wao, sasa inawahusu nini? Kwa mfano akasema previously on, huyo ni Hamisa Mobetto, mrembo kweli kweli. Wanasema wanateseka sana, binti mgogo, hauna magulugulu kabisa, wewe ni mzuri sana, acha wateseke, wanapendwa wewe, wanaumia wao. Wanasema kwamba nakupenda sana dada, my favorite artist wa muda wote ni Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba nilikuwa nakupenda mno, tunakuja kukuungisha dukani kwako na kusalimia, hutaki kujibu hata salamu wala kusema karibu, huwezi zaidi, unanyali ile kama you are not my type. Mungu akiwapa watu huwa mnajisikia sana. Fungulia mlango wa baraka, hakikisha msicheze, sisi ndo wateja wenu wazuri kuliko hao mastaa wenzenu. Ulikuwa unajikuta sana, lakini sasa nimeshaacha kabisa kujipendekeza tena kwako wala kuja dukani kwako, kwa sababu unajisikia mno we mwanamke, na mimi siwezi kuendelea kuja kwa mtu ambaye anajisikia, siwezi kuwa karibu na mtu ambaye anajisikia hata siku moja. Unasema pole sana mami, ila usihukumu, maana sisi tumezidi tukifika dukani tunataka kuanza kuchunguza mambo ya dukani. Je, duka safi? Hamisa mwenyewe ndio huyu, mbona mweusi sio mzuri sana kama kwenye picha? Ndio maana hawataki shobo, maana sisi hatuna jema. Tukishakaribishwa kosa, ukichekewa tu kosa, ukinuniwa tu ni kosa, ukichekewa ni kosa, ukinuniwa ni kosa, badilika. Ndio maana Hamisa alikuwa anawakazia sana. Kwa hiyo mimi sioni kama vile ni kesi hapo ya kutuletea sisi hapa wana Instagram. Huyu baada ya kusema kwamba alienda dukani kwake kwa Hamisa, Hamisa akawa anamvungia, yani haonyeshi shobo, hamshobokei. Hamisa anajifanya mjuaji, yani hataki kuongea. Kwa hiyo huyo dada anasema kwamba alijisikia vibaya sana, kuanzia siku hiyo hataki tena kwenda kwa Hamisa dukani kwenda kumchangia kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakionyesha Hamisa Mobetto. Anajikuta, anajiona yeye ni keki, anajiona ni mtu ambaye ni special sana. Kwa hiyo akasema kwamba siwezi kuendelea kuja dukani kwako. Huyo anasema kwamba mtu mwenyewe akaunti mpya, nimekuona tokea kwa mili unaongea tu kubwabwaja, wewe ni muongo, hujui kwenda hata kwa Hamisa, unamchafua tu, umetuma uje umchafua Hamisa Mobetto, mjinga mkubwa. Unasema kwa kweli, maana unaweza kumchekea akaja kutangaza anacheka vibaya. Unasema kwamba achana naye, nenda kwa Esma, mama Dangote Teli. Mama Dangote yeye ni wakarimu sana, ukifika tu anakukaribisha vizuri sana. Huyo mama Dangote na Esma wake nao wanalalamikiwa. Kwa hiyo binadamu hakuna aliyekamilika. Kama ulienda dukani Hamisa akakaushia, ujue wewe ndio ulikuwa unaleta shobo za kijinga. Huyu ukatu, huyu anaonekana tu Hamisa anadharau. Sidhani kama kweli ni mtu ambaye yuko poa kama watu wanavyosemaga, anaonekana tu anadharau sana. Wasema wivu tu mama, endelea kula maisha, endelea kula maisha. No comment jamani, wewe ni mzuri sana. You are so beautiful. Wewe ni mzuri bana, wa kwangu peke yangu. Nakupenda sana Misa. Wewe ni mrembo. Wasema kwamba dada Mungu, dada yangu mimi nakupenda tu, ndo kitu pekee ambacho nachokijua. Vingine sitaki kujua, na waachia wengine walimwengu, lakini mimi kukupenda ndo kitu pekee nachokijua maishani mwangu. Kukupenda ndo kitu pekee nachokijua maishani mwangu. Wewe nakupenda sana, wewe mwanamke wangu Na kujali na kuthamini. Kupenda ndo anajua yeye, anakwambia kumpenda Hamisa Mobetto ndo kitu pekee ambacho anakijua maishani mwake, vingine anawachia walimwengu wengine waongee. Anasema kwamba Hamisa ni mzuri, lakini sasa nasikia anajisikia sana, anajikuta ni special sana. Anyway, yote kwa yote sisi hatutaki kujua. Nasikia umemnyoa mtu nywele huko mfanyakazi wako. Wewe ni mchawi. Daise, kwa jamani. Akwambia yeye anasikia amemnyoa mtu nywele huko, wewe ni mchawi. Unasema currently playing who's, anampenda sana, una mdomo wewe, kabila yao jamani. Unasema kwamba watu wa matangazo jamani karibuni. Unasema kwamba uwivu tu umewajaa, wanakuonea wivu, wanakuonea wivu kwa sababu umewazidi. Acha waongee, lakini wewe ni mzuri sana. Unasema wewe ni mzuri tena kabisa, wewe ni mrembo, wanakuonea wivu tu kwa sababu unapendwa na watu wenye pesa. Kwa kweli kabisa bora wali nyama kuliko walimwengu. Endelea Hamisa kupambana. Achana na wenye chuki, wenye roho mbaya, acha kuongea vibaya, lakini wewe Mungu amekubariki. Huyu anasema kwamba queen my queen, kipenzi changu peke yangu. Huyu anasema kwamba Hamisa wake wewe, piga kelele kwa Hamisa yetu. Anasema kwamba mami nakupenda. Anasema kwamba Hamisa ni mzuri jamani. Wanasema kwamba jamani Hamisa, inasemekana umemnyoa mtu mtoto wa watu nywele, ni kweli? Hapo kwanza nicheke mimi jamani. Wanasema kwamba Hamisa ni mchawi kamnyoa mtoto wa watu nywele. Wanasema kwamba mti wenye matunda ndio kupigwa mawe. Wanasema kwamba huko kwenu hakuna wizi, kama upo nitafute nikupe solution ya Hamisa. Wanasema Hamisa wetu kukupenda tu ndio najua mimi, nakupenda wewe bimdada, Mungu azidi kukuweka mpaka adui washangae. Nakupenda sana. Kama ungekuwa gari tungekuita wewe ndo gari expensive duniani kuliko yoyote. Unasema kwamba Hamisa nikikupata nitafurahi milele. Unasema maji ya kunywa wewe hata kama ila kuna watu mbegu zao walizimwaga pazuri aisee. Da, wacha tule tu kwa macho, wewe mwanamke ni mzuri sana. Unasema baby you're so cute, mara uzee unakuja huo. Tunadanganyana eti uchawi upo, uchawi ungekuwepo mimi ningemkosa Hamisa. Hamisa ni mzuri jamani, na ningekuwa na dawa ningemmiliki kwa dawa. Wanasema kwamba your future is so bright. Achana na hao baby, endelea kupambana na maisha yako. Wewe ni mzuri, mchumba mzuri kabisa, mchumba mzuri wa kwenda. Tunakupenda Hamisa wetu. No matter what wataongea nini, ila wewe ni mzuri sana. Mimi nakupenda tu, ndo kitu pekee ninachokijua maishani mwangu. Nakupenda wewe maisha yangu yote. Wanasema kwamba Hamisa, Hamisa nakuita mara tatu. Hamisa nilikuwa nakupenda, lakini tangu atengeneze tako la bandia, kikweli nilimchukia wala simpendi tena.